Breez Online TV, the world comes to you.
Matatu tu haraka haraka. Moja, Mwalimu Nyerere aligundua liko tatizo la utoaji wa huduma kwa wananchi walioishi katika mazingira ambayo hayako kwenye eneo moja. Akaanzisha vijiji. Lengo la kuanzisha vijiji ilikuwa ni wananchi wakae sehemu moja ili iwe rahisi kuwafikishia huduma, na ndio maana vikaanzishwa vijiji, na ndani ya vijiji hivyo likawepo kusudi la kuwa na uongozi wa vijiji wanaweza kukaa kwa pamoja kujadili mambo yanayohusu mtaa wao au kijiji chao na kuyapeleka kwenye ngazi ya juu. Moja ya jukumu la kiongozi tunayemtafuta katika ngazi ya mtaa ndio msemaji wa mtaa. Yeye ndio mwenye kauli ya kuongelea mtaa. Kwa hiyo kwa tafasiri nyepesi ni kwamba tunatengeneza mfumo unaokwenda kuwahudumia wananchi zaidi. Sababu ya pili, serikali iliamua kugatua mamlaka kutoka kwenye serikali kuu kupeleka kwenye serikali za mitaa. Maana yake nini? Ni kuwapa nguvu wananchi waibue miradi yao wenyewe. They sit down and discuss about the challenges they are facing ili waweze kutafuta majibu kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana tukaanzisha kitu kinaitwa D by D, development by devolution. Mamlaka yakagatuliwa yakashushwa chini. Sababu ya tatu ni sababu za kiusalama. Na ndio maana mwenyekiti wa mtaa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa. Ni rahisi sana wananchi wakiwa kwenye ngazi ya mtaa kufahamiana shughuli zao, changamoto zao na kutafuta majibu yao ya pamoja, ikiwemo na majibu ya kiusalama. Kwa sababu threat ya matishio yote mbalimbali yanaanzia kwenye ngazi. Atakuja mtu apange kwenye nyumba, atakaa kwenye hoteli, atafanya nini, lakini mwisho wa siku kama huku hawamfahamu inakuwa ni matatizo makubwa sana. Lakini connection yake na uongozi wa juu ni kwamba sasa, kwa sababu yeye anafanyika kuwa daraja kati ya mtaa na kata, ili serikali kuu iweze kupata kupitia manispaa, halmashauri za miji na majiji kupitia kwake yeye. Na ndio maana yeye ni mjumbe halali wa kikao chochote kile kinachohusu ODC, maendeleo katika ngazi ya kata, na yeye ndio msemaji wa kusemea ndani ya yale maendeleo. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu sana sana kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa sababu nyingine ya tano, unasaidia kutengeneza harmony na kuwalidi watu pamoja kuelekea kwenye umoja wa kwenda kumpata kiongozi wa diwani, mbunge mpaka na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu.
Moja kutokea kwamba vituo vinahama, watu viongozi wa serikali wanakwenda wanawaambia mawakala wakawafuate watu nyumbani au wakawafuate watu masokoni bila kuwashirikisha mawakala wa vyama vingine, kwamba kwa mfano kituo kama hiki ambacho kimeanzishwa, anasema taarifa za kuanzisha vituo hivi na taarifa za watu kwenda kuandikishwa hadi kufuatwa nyumbani, mawakala wa vyama vya upinzani hawana hizo taarifa. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ni kitu kinafanyika.
Sasa yeye kazitolea wapi?
Naam?
Yeye kazitolea wapi?
Hii allegation zake.
Yeye kapataje hizo taarifa afu watu wake hawana?
Sasa tunaomba ulifafanue hili. Lakini moja kati
Jamani, naomba nirudie tena. Nina bahati mbaya kuwa na kaka zangu waongo. Mmoja wapo ni Freeman Mbowe. Bahati mbaya sana. Wanatafuta kila sababu ya kuonyesha ya kwamba jambo hili Mheshimiwa Rais, jambo hili lilivyofanyika, si tungefanya hivi. Ni ukweli usiopingika ya kwamba watu wote wameshirikishwa. Kinachotokea kwa mawakala wa vyama wao kama Ukawa au Chadema say, wanakosa watu wanaoishi kwenye mitaa husika. Matokeo yake wanabeba watu kwenye mitaa mingine. Hiyo ndio changamoto inayojitokeza, kwa sababu wakala lazima awe ni mkazi wa mtaa husika ili aweze kuwatambua watu wanaokuja kujiandikisha wanatoka kwenye mtaa huo. Wewe unapoleta wakala kutoka huko ulimsafirishe, unamleta, unatafuta na watu wa kujiandikisha kutoka kwenye mikoa mingine waje wajiandikishe kwenye mkoa mwingine, sio utaratibu, na wao wanafahamu. Lakini kwa sababu wanajua watu wengi hawapendi kusoma, kujua hata sheria, wanatumia kwa ujanja ujanja kutafuta kisingizio tu. Nimesema hapa mwanzo, kakaangu Mbowe Angekuwa na nia njema, hii press angeifanya tarehe 7 kuambia Watanzania twendeni tukajiandikishe kuanzia tarehe ngapi? Tarehe 8. Unakuja kuifanya tarehe 15. Muda wa kujiandikisha ule ulikuwa mipango umeshafanya nini? Maana yake alikuwa ni mtu anayetegesha kutafuta dosari, kutafuta kitu chochote kile akitumie kwa matakwa yake mwenyewe. La pili nimesema mkuu wa mkoa DC, kwa majukumu yetu sisi ni watu wa kuhamasisha maendeleo. Mheshimiwa Rais katutaka tufanye kazi yetu. Hakuna aliyetishwa mkuu wa mkoa. We mkuu wako wa nchi aliyekupa kazi anakukumbusha wajibu wako, anakutisha. Sasa unataka kubadilisha tena, unaona anawatisha wakuu wa mikoa, wanafanya sasa kwa Hakuna aliyetishwa. Tumekumbushwa majukumu yetu ya kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni jukumu lake la kikatiba kuhakikisha anachochea maendeleo. Mojawapo ni kumpata kiongozi ndani ya serikali zetu za mitaa. Jambo la tatu ambalo nimelisema jana, ilikuwa ni sikukuu, kwa lugha nyingine ni kumbukizi ya baba wa taifa. Tuna reflect miaka 20. Maduka sio swala la kuambiwa tuna mkuu wa mkoa, hata ofisi yake Mbowe jana hakufungua. Sasa anapoambia watu wameshurutishwa watu wafunge maduka yao, ni akili ndogo tu kuelewa ya kwamba jana ilikuwa ni siku ya mapumziko, watu wako majumbani. Mkuu wa mkoa kaitumia hiyo siku kuhamasisha wananchi wake waende kujiandikisha. Sasa vinginevyo, nani jana alikuwa amefungua ofisi? Maana nimemwambia tena ofisi za umma zifungwe jana. Hata taasisi na makampuni jana kwa mapumzikoni. Kwa ni niwaombe tu kaka zangu hawa na kaka zangu watatu waongo waongo kabisa, niwaambie wawili tu, mmoja Mbowe, mwingine ndugu yangu Zitto Kabwe. Yaani kaka muongo mpaka unajisikia vibaya. Walicho habari sikizeni. Chini ya ukoloni wa Waingereza na Wajerumani, na tangu tupate uhuru mwaka 61, awamu ya baba wa taifa Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Jakaya, Dar es Salaam hii ilijengwa kilomita 402 za lami. Kipindi chote hicho. Kipindi cha Dr. Magufuli tangu 2015 mwezi wa 10 mpaka leo mwezi wa 10 2019, miaka minne amejenga kilomita zaidi ya 800. Juzi nimeona kakaangu naye ameamua kuchukua kazi yenu ya uandishi wa habari. Yuko kwenye mitalo kule, hali ilivyo, hakuna kilichofanyika. Hii ndio hali ilivyo. Naomba nikukumbushe Zitto na kukuongelea kimsingi na kupa heshima ambayo ustahili. Sababu waongo pia wapewe kupewa heshima. Dar es Salaam hii tuna improve kata 14. Na kila barabara inayojengwa kwa lami inajengwa na mtaro. Tuna mito zaidi ya kilomita 35. Na hata hao unaoongea nao wazungu, sisi tumechukua hela kwao kupitia Rais Magufuli, tumechukua dola milioni 300 sawa na takriban bilioni 700 za kuimprove maeneo yaliyo na changamoto za maji ikiwemo watu wa mabondeni. Na ndio maana hata mto Msimbazi unajengwa, mto Ng'ombe ambao ndio mto Sinza unajengwa, ukienda kule Buguruni kule visiwani tunajenga, ukienda Tabata pale Roman Catholic ule mto unajengwa, ukienda Yombo Vituka kule yote iko kwenye bajeti ya kujengwa. Hii ni kazi ameifanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, itambue. Hata kama hutaki, wakati unapita kwenye flyover ya Mfugale, ukipita huku Shoppers yenyewe wote mnajua pale Masana pale tumejenga upana wa ndani tuliozika maandaki ya zaidi ya mita 7 yenye urefu wa mita 970, yanatoa maji kule juu, yanapita Masana, yanapelekwa baharini, haikuwepo. Makumbusho hii ukipita yote inajengwa, Mwananyamala hii yote inajengwa. Afu mtu anasema eti tangu uhuru hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo wananchi, kaka zangu, punguzeni uongo. Ninao watatu, watatu nitamsema siku nyingine. Kuna swali jingine? Asanteni.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.